Kwa majina naitwa Penina, natokea Pemba, Zanzibar.
Tokea Pemba, Zanzibar.
Nilikuwa mwezi wa 4, nilikuwa siku ya Ijumaa.
Ndio.
Nikasikia maombi yako, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kinaniuma kama uvimbe. Baada ya kusikiliza yale mahubiri, ulikuwa unasema mtu labda anafanya biashara na pokonya.
Hey.
Kwa hiyo pale nikawa nimesielewi chochote, nikawa napiga kelele. Lakini
Ukiwa uko Zanzibar au ukiwa hapa?
hiyo ilikuwa Zanzibar, lakini juzi nimekuja Jumatano nikiwa ndio.
Ngoja kwanza. Wewe ukiwa Zanzibar ukaangalia kwenye mtandao kwamba
Hiyo nikiwa Zanzibar kwenye television, ndio. Nilikuwa nasikia maumivu sana kwenye mwili.
kwenye mwili wako
Kwa hiyo baada ya kuniombea, kwa hiyo nikawa nimepiga kelele kwa sababu ilikuwa inakuja sana ni mapepo sijui naanguka. Kwa hiyo baada ya kuangalia vile kila wakati nakuwa napiga mapepo, nikaona sauti inaniambia nenda, na ni mara yangu ya kwanza kuja.
Oh.
Lakini juzi Ijumaa baada ya kuja hapo ukiwa unaomba, nikaambiwa mwanangu maana aliteseka ndani ya miaka 6 mapepo.
Ndio.
Akawa anasikia maumivu ya miguu, kichwa na tumbo, na akawa anatapika damu kwa madonge. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenifungua.
Sasa hivi uko huru kutoka Zanzibar.
Na sasa hivi
The lady from Zanzibar is testifying that she had a problem in her stomach, but for 4 years. And back in Zanzibar, she was listening at Bishop Sumbe. And in the moment of prayer, she received her healing. And she just fell down. She was screaming. She didn't know what was going on. But afterward, the pain left. And when she had a voice telling her to come to Vuka Jordan, and she came. And after the last declaration service, her child who is in Zanzibar received also healing. Glory to God.
Pe Yesu makofi kabisa.